Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Zuchu. Jana Zuchu bana aliweza kwenda, alikuwa Zanzibar na aliweza kutoa msaada kwa kina mama kwa sababu alisema kwamba wakina mama ndo watu ambao wanakuwa na mambo mengi sana. Kuna mama ambao wanaishi peke yao, hawana wanaume, kwa afu wanawalea watoto wao, vitu kama vile. Kwa sababu kwamba ni bora nitoe chochote kwa kina mama. Alikuwa huko Zanzibar na tuliweza kuona aliweza kutoa visa, alikuwa anatoa bahasha ambazo huenda zilikuwa na kiasi fulani cha pesa kwenda kwa kina mama hao. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram leo amekuja akaposti ujumbe mzito sana, ujumbe mrefu sana, na watu wengi sana wanaweza kumpongeza. Tumemwona hapa, namuona hapa Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, huyu ni mbunge, amekuja kumpongeza na kusema kwamba Allah kuzidishie hapo ulipotoa. Umeona? Sasa ameweza kuposti video hiyo, video ambayo akionyesha alikuwa kule Zanzibar na akaja akaandika ujumbe mzito sana akisema kwamba kuna msemo unaosema poverty has a woman face, kwamba umaskini una sura ya mwanamke. Nikiwa kama binti, msemo huu unaniuma sana sana sana. Anasema kikweli, japo hatuwezi kukwepa tathmini ya changamoto hii duni inayowakabili wakina mama na wanawake wote duniani, ila kama binti pia najihisi nina jukumu la japo kusaidia kidogo kupunguza hali hii. Ni jukumu langu kama mwanamke, lakini pia kama mtoto ninayejua changamoto wanazopitia wanawake kwenye kujikwamua kiuchumi. Jana mlijitokeza wengi sana, tena mkajitokeza kwa wingi, na nilitamani kumgusa kila mmoja wenu kwa kidogo nilichofanikiwa kugawana nanyi. Na muombeni, akasema kwamba namuomba Mwenyezi Mungu atupe uhai na riziki ili tuweze kuendelea na hili tuliolianza jana, na akasema kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai na riziki ili tuweze kuendeleza hili tulilolianza jana la kuinuana. Akasema sijawahi kufanya jambo nikafarijika na kujawa na amani moyoni kama jambo nililofanya jana. Akasema kwamba wallahi my heart is full of joy. Akasema kwamba Mwenyezi Mungu akawainulie mitaji yenu na wakuzie vipato vyenu, amin. Kwa hapa alikuwa anatoa mitaji kwa kina mama ambao hawajiwezi, wakina mama ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo sio mazingira kiasi kwamba kupata hata mlo mmoja inakuwa ni changamoto. Kwa Zuchu akawa ameguswa na kusema kwamba leo nitakuwa huko, acha kidogo ni mimi nikashare umaskini wangu na wenzangu, tukagawane kidogo nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu, niweze kuwainua na wenyewe. Kama utaamua kuitumia, utaamua kuila basi utakula, lakini yeye ametoa kama mtaji uweze kujikwamua. Kama utakuwa unauza hata nyanya, utakuwa unauza nini, vitu vyovyote tu yani, Mwenyezi Mungu anakubariki. Umeona? Namuona hapo kwa na mamake Dija Kopa, mamake mpaka analia, anaona mwanangu kweli kapiga hatua mpaka fikia hatua ya kwanza kutoa misaada. Kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu anabariki, na unapotoa Mwenyezi Mungu anakuongezea. Kwa hiyo Zuchu katoa, naamini kabisa Mwenyezi Mungu atamuongezea alipopatoa na atakuwa na kikubwa zaidi. Kwa mfano hapa anasema kwamba ni jukumu langu kama mwanamke, lakini pia kama mtoto ninayejua changamoto wanazopitia wanawake kwenye kujikwamua kiuchumi. Jana mlijitokeza kwa wingi na nilitamani kumgusa kila mmoja wenu kwa kidogo nilichofanikiwa kugawana nanyi. Na muombe Mwenyezi Mungu atupe uhai na riziki ili tuweze kuendeleza hili tulilianza jana la kuinuana. Sijawahi kufanya jambo nikafarijika na kujawa na amani moyoni mwangu kama baada ya jana. Warahi, my heart is full of joy. Akasema Mwenyezi Mungu akainue mitaji yenu na awakuzie vipato vyenu, amen. Unaona comment zote zimekuwa ni nyingi sana baada ya kuwa ameandika ujumbe huo. Tumeona hapa Hamisi Kigwangalla anampongeza na kusema kwamba ala kuzidishia ulipotoa. Zuchu akaja kusema kwamba kwa sote amen. Huyu hapa anasema kwamba Zuchu hongera sana, umefanya kitu kikubwa mno. Anasema kwamba hongera, umejitahidi. Anasema kwamba umefanya kazi nzuri Zuchu, nilipenda kuona ujumbe mwingi na kupongeza kuliko matangazo ya waganga na kutafuta wachumba. Okay. Anasema kwamba go go Zuchu, na kuona mbali sana, una akili sana tena unajua kwa nini upo hapo. Keep up, keep it up. Allah kusimamie inshallah, Mwenyezi Mungu Naamini atakubariki. Unasema kwamba Zuchu hongera sana kwa ulichokifanya jana, na Mungu akuzidishie zaidi na zaidi. Umeona pongezi ni nyingi sana kiukweli. Wewe anasema kwamba mara pap Angela naye yuko kaenda kusaidia wa baba. Watu wana jokes, lakini inawezekana. Unasema kwamba tushajua tayari kumbe Harmonize hakuwezi hata wewe, maana huko mjini YouTube kumetupa majibu tayari. Official Zuchu unajua mpaka unakera. Unasema kwamba congratulations Zuchu, Mungu akubariki ulipotoa. Unasema kwamba nice sister. Unasema kwamba mashallah. Unasema kwamba Official Zuchu Zuhura, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Unasema kwamba mama wa nyumba ndogo, sawa sawa, hongera sana. Unasema kwamba alhamdulillah, Mungu akupe maisha marefu sana Zuchu, asante kwa kutukumbuka kina mama. Unasema kwamba ubarikiwe sana Zuchu, Mwenyezi Mungu akubariki ulipotoa. Unasema kwamba amin amin. Unasema kwamba hongera sana Zuchu. Unasema kwamba God bless you Zuchu. Unasema kwamba awa, unasema kwamba Mungu wetu sote. Unasema kwamba Zuchu be blessed, utafika mbali sana. Unasema kwamba barikiwa Zuchu, Kenya hatujaiona hilo kwa wasanii wetu. Lakini ipo siku na watafikia nenyewe tu wataanza kutoa. Wanasema kwamba mashallah, Allahu bariki Jumaa Karim sister. Wanasema kwamba umekarisha kelele zote mjini, afu ni mziki wetu kabisa Singeli. Sasa wanajifanya wanafanya mziki ya kukopi na wameshindwa. Wanasema kwamba mambo ya CSR Wasafi safi sana Zuchu, hongera. Wanasema kwamba you are perfect example superwoman, you are go girl. Wanasema kwamba I appreciate you Zuchu. Wanasema kwamba ukiwa na imani kama hii siku zote, I promise hakuna Mzanzibari atakayekuchukia na unaweza kushine all over the world. Anasema kwamba hongera sana Zuchu, I love you so much. Anasema kwamba una okay, matangazo huyu. Anasema kwamba I support on his. Anasema kwamba nakusupport sana, una moyo mzuri. Anasema kwamba hizi nyayo ni za Diamond, barikiwa sana, maana ukiwa safi unakuwa unaiga nyayo za baba yako, bosi wako. Unasema kwamba Zuchu bless you, Official Zuchu, endelea kumkalisha Chibonge Harmonize. Unasema kwamba yani dada unafanya kitu ambacho ni kizuri katika jamii, safi sana. Mungu akupe roho nzuri ya kuwajali watu, inshallah naamini utafika mbali zaidi. Huyu anasema kwamba great Zuchu. Anasema kwamba Mungu akubariki sana Zuhura, umeniriza kiukweli, napenda sana kufanya hivyo ila tu sina uwezo. Mungu akuongezee ulipopatoa na Mungu akubariki zaidi na zaidi. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwenda kwa mwanadada Zuchu baada ya kuwa ameposti video hizo akionyesha alikuwa anatoa msaada kwa watu wenye uhitaji na akatoa mitaji kwa watu ambao wakina mama, sasa alikuwa ni wakina mama kule kwao Zanzibar. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.